Mwanadamu anapitia zama mbalimbali, mfano zama za mawe, zama za chuma, zama za viwanda, zama za nyuklia, na sasa tunaelekea katika zama za COVID-19, wakati dunia ya Mungu ikionekana kwenda kasi, tena kwa kasi ambayo haiwezi kuelezeka kwa mwanadamu. Ndivyo hivyo hivyo chanjo ya virusi vya korona inapaswa kupatikana haraka iwezekanavyo. Kwa kawaida huchukua miaka kadhaa ili chanjo ipatikane, lakini kwa dharura ya hali ya sasa huenda kutalazimika hatua au awamu zote sita muhimu za kutengeneza chanjo kukamilishwa ndani ya miezi michache tu. Kwanza, watafiti hukifanyia utafiti kirusi chenyewe kwa kutumia baadhi ya chembechembe zake kwa kujaribu kutengeneza chanjo. Katika hatua ya tatu, chanjo hiyo hujaribiwa kwa wanyama na hatua ya nne kwa binadamu. Baada ya hapo ni sharti iidhinishwe na mamlaka husika kabla ya kuruhusiwa kutengenezwa kwa wingi. Kwa sasa wanasayansi na watafiti wanashughulikia zaidi ya miradi 70 ya korona na wengine wameshafikia awamu ya nne wakijaribu chanjo zao kwa watu waliojitolea, lakini wataalamu wanasema itachukua zaidi ya mwaka mmoja kupata chanjo. Watafiti wanajaribu kupata chanjo kwa njia tofauti tofauti. Kwa mfano, majaribio ya chanjo hai, yaani ya moja kwa moja mwilini, wanatumia kirusi kisichokuwa na madhara kuongezewa chembechembe nyingine na mwishowe kuunda aina ya utandu kama wa kirusi cha korona au aina ya protini ukizunguka. Kirusi hicho kilichoundwa hakiwezi kumdhuru mtu, lakini kinga za mwili hukitambua na kuanza kupambana nacho. Wengine wanafanya utafiti kutumia chembechembe za virusi vilivyokufa. Chanjo nyingine kama pepopunda na mafua makali hutengenezwa kwa njia hii. Hata hivyo, mchakato huu hufanya iwe shida kuzalisha chanjo kwa wingi. Maendeleo ya hivi karibuni kabisa ni kutumia vinasaba sehemu ya umbile ijulikanayo kama RNA huchukuliwa kutoka kwenye kirusi. Chanjo kutokana na sehemu hiyo huufanya mwili kutengeneza kinga ili kupambana nayo. Lakini hadi sasa hakuna chanjo kutokana na njia hii ambayo imewahi kuthibitishwa. Kufuatia mzozo huu, wengi wanatumai kuwa chanjo itapatikana hivi karibuni, lakini hata ikipatikana haitamaanisha janga hili limekwisha. Virusi hivyo vinaweza kubadilisha muundo wa vinasaba. Chanjo ambazo tayari zilishajaribiwa zinaweza zisiwe tena na ufanisi. Mathalan, kila mwaka chanjo mpya hutengenezwa dhidi ya mafua makali, na tayari virusi vingine vya korona vimeonyesha kuweza kubadilisha vinasaba vyao. Hadi sasa kirusi cha korona kimejibadilisha mara chache sana wakati kikisambaa duniani kote. Hivyo hivi inabakia kuwa ni vita dhidi ya wakati. Ina maana pale chanjo itakayopatikana kwa wakati ndipo watu watakapokuwa na uhakika wa kuokolewa. Hivyo tujitahidi kufuata ushauri na maelekezo ya wataalamu wa afya juu ya COVID-19. Ni kuzingatia maelekezo ya usafi, hasa mikono kwa kunawa kwa maji safi tena yenye kutiririka. Tumia sabuni pindi uoshapo mikono na baada tumia sanitizer kuondoa vijidudu. Vaa barakoa zilizoidhinishwa na wataalamu wa afya na uwe ni mwenye kuibadilisha hiyo barakoa. Epuka misongamano na mikusanyiko yenye hatari baadaye. Pia kaa umbali wa mita 1 mpaka mita 2 kati ya mtu mmoja na mwingine. Kumbuka kukinga mdomo pindi upigapo chafya. Epuka kupuuza wataalamu wa elimu ya afya juu ya janga hili hatari. Tunaposema madaktari ni kitu kingine kabisa. Madaktari ni watu muhimu sana ambao wanafanya vitu kwa vipimo, kwa majaribio na utafiti mbalimbali.